Nchi mbalimbali huko pembeni mmewahi kuona vipindi kama hivi ndio vyanzo vya machafuko. Lakini Tanzania tumekuwa na utamaduni, nchi yetu ni salama, utulivu na amani. Na tukio hili la tarehe 29 sio tukio la kwanza. Wengine tumeshiriki chaguzi hizi za vyama vingi tangu vilipoanza mwaka 95, tuko hapa mpaka leo. Na je kutokea shida yoyote. Kwa hiyo tunaamini hata hii kwa umoja wetu huu tulioshikamana, tunaonyesha dunia nzima tulivyoshikamana, hakika uchaguzi pia utapita salama salimini. Awi? Tuko pamoja? Focus kwenye majukumu yetu ya msingi ya kulinda amani, ndio kazi yetu. Lakini pia sisi ni Watanzania, si ndio eh? Si Watanzania? Tuna haki ya kupiga kura, si ndio? Sasa tukapige kura tarehe ngapi? Kila mtu kwa nafasi yake. Wale ambao watapata bahati ya kufanya kazi sehemu zile ambazo walijiandikisha, ina maana watapiga kura kwa watu wote, watapiga kwa diwani, kwa mbunge na kwa rais, kama umepangwa sehemu ile ambayo ulijiandikisha. Lakini kwa nafasi ya rais wote popote unaweza ukapiga. Kwa hiyo kama utapata nafasi hiyo, timizeni wajibu wenu huo wa kikatiba, na sisi ni Watanzania. Wazi eh? Tusikwepe, tusikwame, twende tu. Pia tuendelee kuwapa matumaini wananchi popote ulipo. Popote ulipo, waambie mkoa wetu uko salama, watu wakapige kura bila kuogopa. Nadhani mmetuona baadhi yetu tukitoka kwenye vyombo na kusema hilo. Tumeona eh? Si mmeona? Tunawaashua wananchi kwamba salama, mkoa ni salama, na sisi kwa nafasi zetu. Unaweza kuta tunabishana mawili matatu, waambie hapana, iko moja mbili tatu, mkoa uko salama. Vyombo hivi tumejipanga vizuri kwa sababu kwamba jukumu hili la uchaguzi tunalivusha salama salimini. Kwa hiyo wananchi wasiogope. Awi? Tumefahamiana eh?